Naam, natumaini hu salama ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Leo Ngosha TV katika Matukio Afrika tunaanzia kule nchini Tanzania, tunakuletea lile sakata la aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, huyo ni Lengai Ole Sabaya. Lengai Ole Sabaya, tukijikumbusha, shahidi aeleza jinsi alivyojificha msikitini kumwogopa Sabaya. Julai tarehe 19 mwaka 2021, siku ambayo kesi ya unyang'anyi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ilipoanza na kusikilizwa mfululizo. Shahidi wa kwanza wa Jamhuri Mohamed Saad alitoa madai yaliyoshtua na kuwasikitisha wengi waliofika mahakamani. Saad ambaye ni mmiliki wa duka la vifaa vya nyumbani alieleza mahakama ya hakimu mkazi Arusha jinsi alivyokimbia na kujificha msikitini baada ya Sabaya na wenzake kuingia dukani kwake ambako hakuwepo muda huo na kumpa dakika 5 afike. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula, shahidi huyo alidai aliamua kukimbilia msikitini kwa Kijenge kwa hofu baada ya kupigiwa simu na ndugu yake Ali Saadi kuwa Sabaya yupo dukani kwake na amekuwa akiwasumbua wafanya biashara. Aliendelea kueleza kuwa Februari tarehe 9 mwaka huu Sabaya na wenzake walivamia dukani kwake na kuchukua shilingi milioni 2.7 milioni baada ya kujitambulisha kuwa ni maofisa wa serikali na kuanza kumsaka yeye. Ni taarifa kutoka kule Arusha kwa hakimu mkazi wa mahakama ya Arusha. Shahidi aeleza jinsi alivyojificha msikitini kumwogopa Sabaya. Hivyo Julai 19 mwaka 2021, siku ambayo kesi ya unyang'anyi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya alipoanza kusikilizwa mfululizo, shahidi wa kwanza wa Jamhuri Mohamed Saad alitoa madai yaliyoshtua na kuwasikitisha wengi waliofika mahakamani. Na tukirejea hapa hapa nchini Tanzania, twende kule Dodoma. Kauli ya Dr. Kimei bungeni yawasha moto jimboni. Kauli ya mbunge wa Vunjo Dr. Charles Kimei kuwa Wachaga wanapenda biashara ya magendo inaonekana kuchafua hali ya hewa, ambako kikundi cha wazee kutoka jimboni humo kimejitokeza na kutoa tamko kali dhidi yake. Katika tamko hilo, wazee hao wa Kichaga wamelaani kauli hiyo na kwamba wanachukulia kauli hiyo kama matusi kwao na kumtaka Dr. Kimei ajitokeze hadharani na kufuta kauli hiyo katika kumbukumbu rasmi za bunge. Ni taarifa kutoka kule jijini Dodoma. Kauli ya mbunge wa Vunjo Dr. Charles Kimei kuwa Wachaga wanapenda biashara ya magendo inaonekana kuchafua hali ya hewa, ambako kikundi cha wazee kutoka jimboni humo kimejitokeza na kutoa tamko kali dhidi yake. Na tukisalia hapa hapa jijini Arusha, wakamatwa kwa kufanya utapeli wa madini bandia. Watu wawili wakazi wa jiji la Arusha wamekamatwa kwa tuhuma za kuwatapeli wananchi na kujipatia fedha kwa kutumia madini bandia.
Watu hao wamekamatwa mjini Sikonge katika stendi ya mabasi wakiwa na madini hayo bandia ambayo wamekuwa wakiyatumia kutapeli watu. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amewataja watu hao kuwa ni Mariam Saida na dereva wake David George. Akizungumza namna walivyokuwa wakiwatapeli wananchi, Kamanda Abwao amesema wamekuwa wakiwavizia wananchi wakati wakiwa wanajaza fomu za holela fedha, fomu za kutolea fedha benki na kuona kiwango wanachotoa na kisha baadaye kuwafuata kuwauzia madini hayo. Ni taarifa kutoka kule jijini Arusha. Wawili wakazi wa jijini Arusha wamekamatwa kwa tuhuma za kuwatapeli wananchi na kujipatia fedha kwa kutumia madini bandia. Na tukibakia hapa hapa nchini Tanzania, Rais Yoweri Kaguta Museveni atimiza ahadi aliyompa hayati Magufuli. Wazo la ujenzi wa shule ya msingi Museveni lilianza Julai tarehe 13 mwaka 2019 wakati wa ziara ya Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni iliyofanya katika wilaya ya Chato baada ya kualikwa na aliyekuwa Rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano na ufunguzi wa shule hiyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema wakati wa ziara hiyo Rais Museveni aliomba eneo ili aweze kujenga shule ya msingi wilayani humo kama zawadi kwa Watanzania. Kazi ya Magu hiyo Uganda hii ni ambayo madeni yamefanya wanaenda kuporwa airport. African leaders kweli nyie ni wetu. Huyo ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania katika ziara ya aliyekuwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni katika kuweza akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano na ufunguzi wa shule hiyo, Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia Profesa Ndalichako pia amesema wakati wa ziara hiyo Rais Museveni aliomba eneo ili aweze kujenga shule ya msingi wilayani humo kama zawadi kwa Watanzania. Hivyo hivyo katika kujikumbushia, akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano na ufunguzi wa shule hiyo, Waziri wa Sayansi na Teknolojia Ndalichako aliweza kumkaribisha. Na pia aliongezea Bwana Museveni kuwa wazo la ujenzi wa shule ya msingi Museveni alianza Julai kufikiria wazo hilo ilikuwa ni Julai tarehe 13 mwaka 2019 wakati wa ziara ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliyoifanya katika wilaya ya Chato baada ya kualikwa na aliyekuwa Rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.